Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na katika habari tunazokupa ambazo ni za uhakika za michezo na burudani, lengo kukuweka ukae katika mkao wa kula, yani usikose habari. Na Vumbua TV kama kawaida tumezidi kuwa wabunifu na kila siku kukupa kitu kizuri, kitu visafi ambavyo kiukweli unavipata kwetu tu na sio sehemu nyingine. Naam, katika habari tulizonazo, zile habari za udaku udaku, habari za udambu udambu, yani habari ambazo kiukweli zinawahusisha male celebrities wetu Tanzania, yani tunazungumzia wale ambao kiukweli mpunga si haba, yani wana mafollowers wa kutosha Instagram, wana YouTube channel ambazo zinawaingizia kijiji cha hela, ambapo wana uwezo wa kufanya lolote, yani katika maisha ya sasa yaliyobaki. Wanasema maisha yanataka nini tena? Kama pesa unayo, usafiri mzuri unao, maisha demo mzuri unaye, yani sijui unataka nini maishani. Inshallah, mashallah. Sasa hapa leo tunaongelea yule mwanamuziki wetu mkongwe ambaye kiukweli yuko katika chati ya mziki wa Tanzania kwa miaka takribani 10 mfululizo, na kila siku yuko number one. Kama ni wimbo wake mmoja aliyowahi kuimba unaitwa My Number One. Sasa issue iko vipi? Wanakuambia Diamond Platnumz, Chibu Dangote, mtoto mwenye pesa, mtoto wa Dangote huyu, wanakuambia mpaka hivi sasa amezama kwenye penzi zito na mpenzi wake Tanasha Donna, na inasadikika kimimba tayari kishaanza kuchungulia. Sasa ili kulipa fadhila, wanakuambia Diamond Platnumz ameamua kumporomoshea bonge la mjengo katika kiwanja chenye ukubwa wa ekari kama 2 Tanasha Donna katika jiji la Nairobi huko Kenya. Kama unavyogundua, kama unavyojua, huyu Tanasha Donna shemela wetu, shemela wa ukweli huyu ambaye kiukweli ndo mwanamke first lady number 1 Tanzania, baada ya wengine akina Wema Sepetu, Zari Zarina kupigwa chini yani na Chibu Dangote, na hivyo yeye kushikilia kiki saizi. Wanasema Diamond Platnumz amemjengea bonge la mjengo Tanasha. Jengo lenyewe likoje? Nakwambia ni jengo la gorofa kama 3 hivi ambalo liko katika ukubwa wa shamba, yani takriban heka 2, ambamo humo ndani wanasema kuna swimming pool ya kuogelea. Tanasha mwenyewe kama unavyojua ni mtoto mchere mchere huyu ambaye muda wote anahitaji kuwa soft. Naam, lina vyumba kama vitano lina vyumba yani katika floor ya chini kuna vyumba kama vitano vya kuishi ambao ujue ni nyumba kubwa. Naam, floor kama 3 za juu zote zimekuwa na vyumba vya kutosha. Wanasema katika hilo jumba kuna gym za kutosha, gym kama 2 za kuhakikisha kwamba wanakuwa fiti kiafya na kimwili. Naam, ukiachana na hilo, wanasema baada ya nani, kuna security kwanza. Kampuni iliyoajiriwa kwa ajili ya kuulinzi wa hilo jengo ni kampuni ambayo kiukweli ndo top company Kenya Security, ambayo inaitwa KSG, yani Kenya Security Group, ambayo kiukweli inaongoza katika kutoa huduma za ulinzi katika makampuni makubwa ambayo ya au katika nyumba za watu mashuhuri kama Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na wengine wengi. Naam, kwa habari tulizonazo ni kwamba hilo jengo muda si mrefu linafunguliwa. Yaani wanasema walipanga walifungue tarehe ya kuzaliwa ya Tanasha Donna ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 7, ambayo pia Mama Chibu Dangote anazaliwa, kwani nyota za hawa wawili zimefanana. Lakini wanasema bado vitu vidogo vidogo kwamba vitu vinavyotumika humo ndani vingi vimeagizwa kutoka nchi za Scandinavia, yani zile nchi za Sweden, Finland na Norway ambazo ndio nchi za dunia ya kwanza. Hivyo Tanasha Donna atatumia vifaa pia vya dunia ya kwanza. Anasema mzigo ulioagizwa kwa ajili ya vifaa vya ndani uko bandarini na unasubiriwa process za ku deliver tu, yani kuutoa. Hiyo inatuthibitishia kabisa kwamba huyo mdada wetu huyu, shemela wetu huyu atakuwa ni miongoni mwa wanawake wanaoishi maisha mazuri katika nchi ya Tanzania. Na je, cha kushangaza ni kwamba jengo lenyewe hilo huwa haendi mara kwa mara, kwani muda mwingi anakuwa na mme wake, yani tunazungumzia mchumba wake au Big Daddy wake Diamond Platnumz ambaye yuko katika mara nyingi sana na kuwepo katika nchi ya Tanzania. Tanasha Donna anaenda Kenya kwa ajili ya kupresent tu vipindi vyake vya redio, kwani ni mtangazaji wa redio. Lakini huo mjengo ambao kiukweli unatakiwa kama unavyoziona picha zake ni miongoni mwa mijengo ambayo kiukweli hata ramani zake hazijatoka katika nchi ya Tanzania. Wanasema ramani ya mjengo wa Tanasha Donna aliyojengewa na Diamond Platnumz umetoka katika nchi ya Urusi. Yani ni miongoni mwa majengo ambayo kiukweli yanafurahisha kama sio kukupa hamasa ya mpenzi mtazamaji wetu kuendelea kuangalia. Kama ungepata nadhani kwa swimming pool, kwani wanasema swimming pool katika mjengo huo zipo hadi gorofani. Yani kiukweli hakuna yani sijui tusemeje, lakini yule mtazamaji mwakilishi wetu wa Vumbua TV ambaye yuko Nairobi na aliyeweza kulipiga picha mjengo huo, anasema kiukweli anatamani yeye awe hata houseboy wa Tanasha Donna, yani aweze kufanyia katika huo mjengo hata kwa bure, ili aweze tu kuenjoy raha zilizomo katika mjengo huo. Anasema ndo maana mtoto Tanasha hata ngozi yake ni soft soft, kwa sababu hakuna hata tone la vumbi. Yani nyasi zenyewe zilizopandwa, anasema ni zile nyasi kama zinazopandwa katika viwanja vya soka vya kibongo, yani vile wanasema nyasi za bandia zinazopachikwa katika viwanja vya soka, lakini hizo zimewekwa katika garden ya Tanasha Donna. Lakini pia wanakuambia uzuri wa garden yake alivyotembelea huyo mwandishi wetu, anasema alikuta wazungu, yani wale watu raia wa kigeni ndio wako kuplani kuhusu huo mjengo, kwamba Waswahili hawaruhusiwi kwa sababu Waswahili wana tabia moja ya kuwa na mkono mrefu, yani tabia za kuibaiba na za kung'oa vitu vya watu. Lakini kwa Tanasha anasema ni watu ambao kiukweli wana vyeti vyao na ni watu ambao wana ngozi nyeupe, yani wale ambao kiukweli wanatengeneza mjengo ili uweze kudumu kwa takribani miaka kama 30 au 100 ijayo. Hiyo inakuja kudhihirisha kwamba wote waliopita.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.